Taarifa ikufikie kuwa Yanga ipo tayari kuchukua dau lolote litakalowekwa mezani kwa ajili ya kumalizana na nyota wao raia Burkina Faso Stephane Aziz Ki kama alivyomwacha nyota wao pendwa Fiston Mayele raia DR Congo kwenda Pyramid. Mkataba Aziz Ki unatarajiwa kumalizika Juni 30 mwaka huu baada ya kuitumikia Yanga kwa miaka 2 ambapo alijiunga nao Julai 15 mwaka 2022. Akizungumza, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema kuwa wao wapo tayari muda wote kupokea ofa ya timu itakayomuhitaji Aziz Ki, kwani biashara ya mpira ni pamoja na kuuza na kununua wachezaji. Aliongeza anatambua kila mchezaji wao kwa sasa ana ofa kubwa hasa kutokana na ubora wa klabu yao, jambo ambalo haliwafanyi kuzikataa ofa hizo mara tu baada ya kukamilika. Na nukuu maneno yake, Aziz Ki yupo na ana ofa nyingi kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine wengi, hivyo biashara ya mpira ili ifanikiwe unatakiwa kununua na kuuza kama tulivyofanya kwa Fiston Mayele ambaye kwetu alikuwa ni mchezaji muhimu, ila hatukumzuia. Kuna wachezaji wengi mikataba inaisha mwishoni mwa msimu huu, wengine msimu ujao, na yeye Aziz Ki pia. Kuzungumza na timu nyingine sio jambo la ajabu, hata sisi tulimpata kwa kuzungumza naye akiwa na timu. Kuna ubaya gani kumzuia asiondoke? Tumemwachia Mayele, hivyo tunakaribisha ofa, maana ndio biashara mpira. Aziz Ki hawezi kucheza hapa milele, ipo siku ataondoka tu, sio kwake tu, ni kwa wachezaji wote, alisema Engineer Hersi Said.